Welcome back to Life and Style. Amazing things happening right here on Artistic Tuesday. And I think Aisha is the one who's got all the juice. She's giving away amazing stuff. Well, we all are, but I think Aisha kuna venye aliongea nao watu, but it's okay. So we've got an album to give away from Performing Arts. We've got amazing jewelry from She Art, and we've got amazing 4 t-shirts from photography. Remember, the hashtag is KTN Life and Style. On Twitter, KTN Life underscore Style. Same as Instagram. On Facebook is KTN Life and Style. SMS is 22840. Now, we are on Spoken Arts, and we're not competing today. Today, we have a one-man show. Yes, we've got the one and only. We've got Teardrops in the building. Karibu sana, Teardrops.
Shukran sana.
Sifa zako zimesambaa kila mahali.
Wapi uko?
They say that your CV precedes you. Before we even know about you, we know what you can do. So we're here to prove that.
True.
Sindio?
Aha.
Uko ready kutuchangamsha leo?
Si ndio najenga CV before uko kwa TV.
Ooh, there you go. I was trying to rhyme hatari and I couldn't go.
Eh? With tayari.
Ati? Oh, nimeacha, nimeacha.
Hatari with tayari. Awesome.
So let's hear your first piece before we get into a bit of conversation.
Awesome. Nowadays mi hucheza gitaa kiasi yake. Tunajaribu.
Ni sawa, ni kuimprove skill.
So niko na piece, nimeperform different places. Naitwa ndafanya a cocktail of She's a Woman and Daughter When You're Grown. Ni kizungu pia, kizungu najua.
She's a woman and daughter.
Daughter When You're Grown. It's a cocktail of two pieces, so I'll combine both of them because they're gonna.
Okay. All right. Take it away.
So daughter, when you're grown, just in case you'll want to grow up and be an insect, I don't want you to be fly. You all know that flies depend on West. Kim Kardashian is fly, and that's why she's with Kanye West. So daughter, when you're grown, just in case you want to grow up and be an insect, I want you to be a bee. So that if ever a man want to call you honey, he should know that you can make honey. So daughter, when you're grown, don't be deceived. There's no man who will ever take you to heaven. If you want a man who will take you to heaven, start dating Jesus. Can I get an amen?
Amen.
So daughter, when you're grown, and a man older than your father, or the same age as your father, want to court you, I want you to tell him this: I'm diabetic. I don't do sugar daddies. So daughter, when you're grown, don't be deceived by careers. I've come across soldiers protecting boundaries with their lives, and they couldn't protect their daughters at the age of an FGM knife. So daughter, when you're grown, don't be deceived by careers. I've come across doctors whose wives were so patient, and I've never taken them for a treat. I've come across bloggers, socialites, spending more time on the internet than they did with their children's homework. So daughter, when you're grown, and the world tells you to shake what your mama gave you, I want you to shake your head in disagreement and tell them this is what my mama gave me. A big head full of values, principles, and dignity. So daughter, when you're grown, I want you to know that your body is a temple, holy and sanctified. And I've never seen a temple taking nudies and posting them on social media for the world to see. Because one like from God is equivalent to billion likes from men. One like in heaven is equivalent to a trillion likes on earth.
So daughter, when you're grown, I want you to start listening to your own conscience before you start listening to Vybz Kartel and Conscious. Because their vibes makes me unconscious. Because she was just by the way, between either way and any way, she didn't know which way to follow. In fact, she had no other ways, not furthermore, but she fathers more motherless children. She's a chicken, yes, not because she's weak, but because she knows how to protect her chick from the talons of the cruel hawk. She's a chicken because she knows how to seize fire even though she's bloke. Now she places a palm on her heart and she breathes in so deep. She cries, she screams, she weeps, she cooks, she cleans, she sweeps, she kisses her kitchen goodnight before she sleeps. If she is a she, not a he, then she should be treated like a she, not an he. Then if God was a she, not a he, then the anthem of this planet will be Who Run the World? Girls. Thank you.
What? Do you have a daughter?
No, but I'm thinking very soon nitakuwa na kadota ka upcoming.
Yeah, because that piece is so... I loved the Kim Kardashian bit. Whoa, I did not see it coming. I would never have thought that Kanye West would appear anywhere there.
Somewhere in my poems.
Yes.
I'm featuring Kanye West in my poems.
I know. You're that guy. Karibu sana Life and Style.
Nimeshukuru sana.
How long have you been, well, I know you've been asked this question so many times, but how long have you been doing this?
Yeah. This is my sixth year now.
No, yeah, okay, 6th year.
Yep.
Okay.
Wameenda campus, wameenda wakagraduate, bado mimi niko tu.
Wakamaliza, akapata degree.
Na mimi niko tu.
Uko tu.
Ilianza kama jokes. Ilianza tukijiexpress because tulikuwa tunadu tu vitu tu writing and all that. Then ikaanza kuwa career. So unajua sometimes jokes inaweza kuwa career visimple hivyo.
This is more than jokes though. This easy jokes anymore.
Sasa imekuwa more than jokes, imekuwa serious. Yeah, so tuko everywhere, tunafanya ma event, tunafanya ma tours, tuna perform from open mics to stadiums.
To KTN Life and Style.
To KTN Live and Style leo.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Umechangamka ngwari sana.
Kweli kabisa. So umeona kuna wasanii wengi. There's so many of them who are now taking up spoken art.
Yep.
Are you mentoring anyone? Because 6 years down the line, I'm not sure you had someone to mentor you back then. Was there someone who held your hand and told you this is the way to do this?
Yeah, there was God first.
Very important.
Number one. Alafu kulikuwa na watu tulikuwa na feel like they wako na potential to do things. Then kuna tulikuwa na respect sana mpaka sasa mimi respect, anaitwa Kitu Sewer K-Swiss. He is the best lyricist nishaisikia, na the first time nilimsikia from Angalia Saa to all that place, nimekuwa nikimsikia ki freestyle na all that. Nili feel like, yeah, I wanna do something with my life. Na nikasema, hey, manze God jo, nataka tu nipe tu lines, no nipatie tu something naweza fanya something conscious. Na kuna voice fulani tu ndani yangu iliniambia, manze, ya God iliniambia nimekupatia useme vitu conscious, na nikisikia ukiimba mziki kama Fagilia, manze Mr Nice.
Yeah. Out. I need to be ready for your lines. I need to be ready. I should not take a second. Now I am alert. I'll be watching out for the next one.
So come to mentorship, mimi nimementor wase kadhaa, nimefanya events kadhaa, mi give out platform place naweza. Mi fanya event na Love and Light. Love and Light basically inakuwa ya upcoming artist. Na wase wana need platform basically, but mentorship, si sema nakaga na msee hivi because sina that time because I'm always on the move and I'm always working. So mostly wase unitumia poems zako kwa WhatsApp, emails, I go through them, then I give them feedback. I think that is so much.
So do you edit ama unamwambia tu?
I don't edit, no.
You don't edit, okay.
If I edit, I'm not making you. I want you to wewe ukuwe wewe. Mi nakwambia guidelines na how you should, like, you should be you first of all. You should sound you, because kucheka unacheka, hakuna vile unaweza imitate kicheko ya mtu na hakuna vile unaweza imitate kilio ya mtu.
Absolutely. Zero. Yangu ni mbaya lakini naipenda.
Ni the same same, you see, with the art, even ni mbaya na ni everything.
Ndio.
Cheka to the world, world iseme manze huyu cheka unique.
Unique.
Authentic love, si laughter, Si plastic.
Na, hapo umecheza na words lakini ni sawa. Sawa. Tunaweza sikia piece yako ingine?
Mnataka kusikia piece ingine?
Tafadhali.
Tuko hapa.
Kamera ni zako.
Sawa sawa.
Wewe ndio uchangamke.
Niko ever positive kama digital camera, that's why I like negatives. Na kama kuna negatives kwa maisha yangu, labda picture x-ray. Waambieni God will have no pity to sin, hata ize mtoto na muite mercy, na mdedicate kwa God, niseme God please have mercy and give us grace.
Kama ni mkono itafanya usini, tafuta knife boy. Kama ni ngono itafanya uzini, tafuta wife boy. Mshahara wa dhambi mauti, hawezi poneta wagena sabuni ya life boy. Kupata kazi Kenya ni kifo. That's why place ya job vacancy hupatikana huko nyuma ya gazeti karibu na obituary. Ndio maana percentage ya unemployment haitawahi decrease. Wasiwahi kuringia that wako na university degrees. Waambie ni thermometers na degrees, but zi end up zinafanya kazi chini ya makwapa. Si huwa zinakula jasho za watu. Wengi wako na masters but they're still slaves. Ukipata pesa usikula yote, even Jesus saves. Na siringi ni vile mwalimu wangu wa high school aliniambia teardrops take notes. That's why situmiagi mashilingi. I make them hold their breath like asthma. Kwa nyumba sina 24-inch TV screen, but blood yangu ukiscreen utapata nina plasma. Life ni bitter sweet, life ni bitter sweet. Utaexpectaje mtoi grow into an angel na the first drink alikunywa after kuzaliwa ilikuwa ni Monster? Hawezi bribe God na 1,000. Si nyi wote mnajua is holier than thou. Niliambiwa na babu toka zamani, nchi bila amani ni nchi bila dhamani. Haifai kuwa nchi bila amani just because white ina portion kidogo kwa bandera. #Mandera. Shida zina trend kuliko lari na rubadiri, au mafisadi ni mavazi wamebadili, maadili ni yale yale. Ili kumaliza ugaidi waliahidi kuongeza usalama zaidi, magaidi ni wale wale, wanarudia yale yale, si mbali bali pale pale. Serikali saidia, kilio ni kile kile. Vitanda za Kenyatta ni kama jina ya pili ya Nyaribari ni chache. Utumishi kwa wote, but huduma kwa wachache. Unaweza tumia genge au kapuka, sio lazima utumie bongo as long as una hongo. Police stations zina mapolisi, lakini hao mapolisi hawanaga polisi, polisi ni wale wale. Serikali saidia, kilio ni kile kile. Ni kama sisi fanye zero grazing kwa parliament. Chama tofauti, wanasiasa ni wale wale, zizi tofauti, nguruwe ni zile zile, misitu tofauti na nyani ni zile zile. Tuko under bureaucracy, utaexpectaje nyumba iwe straight na mjenzi amekosa kabiro? Hata kama anafanya kazi kwa biro, utaexpectaje change ni ameshikilia manoti ni wale wale? Serikali saidia, kilio kile kile. Chenye Wasapere wanapitia every day ndio Wajaka pia wanapitia pile pile. Wakamba na Waluhya pia vile vile, makabila tofauti, ukabila ni ule ule. Red ama orange, usidanganywe na chama, kiongozi ni yule yule. Team light skin ama tint, usidanganywe na kiongozi ni ile ile. Rangi ya wanadamu ndio tofauti, rangi ya damu ni ile ile. Thika Road ama Juja, barabara tofauti na jam ni zile zile, number plates tofauti, ajali ni ile ile. Walisema wataleta suluhisho, lakini hali ni ile ile. Serikali saidia, kilio ni kile kile. Hello, ni nani please? Oh, ni Adele. Pole nilipoteza simu. Ni vile last week nilikuwa nimeboeka kukaa indoors, nikaamua kupanda mat, nikakaa kando ya window. Ile harakati ya kwenda kutoa my phone Windows, hivyo ndivyo venye ilipotea via Windows. Unajua wenye wanatuibia ni wale wale, lakini ni ma innocent wamejaza prison walls. Serikali saidia, kilio ni kile kile. Ni wangapi wanawake wanapigwa na mabwana zao, wanatoroka na wanawake wale wale wanarudi pale pale, na mabwana wale wale wanarudia yale yale, na wanawake wale wale bado wanavumilia yale yale. Na tukiingilia ajenda za jenda, wenye napigania nia na haki za wanawake ni nywele tu wamesonga, au bado hawaja move, bado wako pale pale. Serikali saidia, kilio ni kile kile. But nataka niwaambie, hata wakanyakua mashamba, hata wakakuwa na title deed ya dunia, saizi ya shimo wa kaburi ni ile ile. Mungu Baba saidia, kilio ni kile kile. Asante.
I've been doing this the whole time.
You snapping around.
What? Unaona sasa tuna confirm ile story.
Eh?
Tuna confirm, eh?
Ndo nakwambia.
Tuna pole pole, pole pole, pole pole.
Yeah.
I realize your pieces are quite religious. There's God in every piece that you do. Well, what I've heard so far.
Yeah.
Is it your foundation in Christianity that is that where you draw your inspiration for your pieces?
God is above everything.
Absolutely.
God is an artist. Because in the beginning there was word, there was spoken word. He said, let there be, and there was.
Absolutely.
And he gave me the power of spoken word, and he told me, whatever you bless is blessed, and whatever you curse is cursed. And I believe that If God will make dunia na words, then I can change someone's world with words.
Absolutely. Oh, that's really good.
And that's why I write.
You umerehearse your line.
Ah, rehearse, nakwambia ni udeep kidesign.
Okay. That was quite a long piece. I'm imagining the writing process of it and the cramming bit of it.
Yep.
How long does it take for you to put all those words in your head?
Passion.
Passion. So do you, when I get a script, when I used to act, I still do once in a while.
Yep. Yeah.
Ukipatiwa script, mimi nasomanga, nakafunika, naanza kuzisema, alafu nafungua tena.
Una go through the lines.
Is that the same?
With us, it's different because whenever you're writing, you're imagining.
Okay.
Every time I'm writing, it is imagination.
Oh yeah, actually it's your piece. Whatever I read is not mine.
And when you're imagining and when you're feeling it, like poetry is emotion and poetry is mood and tone on it that you apply. The way nitakupatia my script usome na perform, it's different with the way I'll do it because I imagined it and najua feedback itakaa aje when nikimaliza kuperform the poem. So the writing process inaanzaga, first of all, I research before I say anything, because kuna ni America, sijui kama inafanyika pia Kenya, anything you say will be used against you in the court of law.
It's
So I have to research first ndio if gava itakuja niambia ama anybody itakuja niambia, "Maze, ulisema hii na hii na hii na hii iko against the law," naambia constitution chapter fulani na hii na hii na article fulani inasema hivi na hivi na hivi na hivi. I have researched, I have facts.
okay.
So I just don't write. I do my research first, then I write, then I rehearse, then does it sound sane to people? Does it sound logical?
It shows how much work you put into it, because what we see is the end product.
You have to put much work. Yep.
We come, enjoy, and we want to see you standing there the whole time.
Yeah.
So it's important for people to realize. So it's okay, yeah. So you write, it's actually seen.
It's work now. That's what I tell you.
Write,
At first it was a joke, and now it's work.
yeah, it's work.
Because you have to make sure, like maybe today I had a gig in the morning. I have a gig tomorrow, like three, maybe two tomorrow and the other day. The next day after, the day after tomorrow. You have to rehearse for all of this because you have to come with new poems. You have to come up with thematical poems. It's work. Now it's more. At first I used to complain I don't have gigs, but now gigs are so much that you can't handle them.
Wait, that's what's up.
Blessings.
That's what's up. So I want to hear another piece. And when we come back from that piece, I'd like to find out, with all of this, all these platforms, unazurura zurura huku umeenda sijui wapi, kuna kamtu.
Yep. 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 Mzururo.
Tupatie piece kwanza.
Awesome. Wacha nikae chini ndo nikupatie upisa hapa sasa.
Haya, sawa. Okay.
Awesome. Unaweza kill the king but not the kingdom. Unaweza kill the prophet but not the prophecy. Unaweza kill the messenger but not the message. Mtumwa hauawi. Si aliheal wengi na bado akamuita mchawi. Ya kuhitaji red carpet chini walitandika matawi. Ya kuhitaji flash life ya camera action na flash light kama masuperstar wa Hollywood. But nia yake ilikuwa ni kuchange Eastlands into an Hollywood. Au kusikia alienda kwa bash fulani Costo akabadilisha maji into mnazi na akasema kila mtu apewe alewe. Wakatoka hapo wakiimba "I'm not sober", ile design ya jamnazi. Eloi Eloi lama sabakthani, hiyo ilikuwa ni the last cross word. Atakuja kama mwizi, ndio bado the unsolved puzzle. Agape love, Calvary, out of a pool of blood rose flower ili grow. He rose na akaraise my heroes. He is one in a million na wengine ni mazeros. Jesus wept teardrops nikaflow. Ulikufa ndio nidishi, ulifast ndio niishi. Uidimiwe Jehova Dishi, Jehova Nisi. So wesikiza hii story yenye iliconquer geography, physics na ikawacha history. Hii story ni about love. Hii story ni kama la Romeo na Juliet wali sacrifice life for love ndio spread, but ni Julie hate. Utaniambia ni vipi na spread the love na umeshindwa kupanguza mtoto maka masi, si una roho ya paka basi hata we roho juu kama scarecrow mbele Almighty, kila nafsi itataka masi, 'cause love ni sacrifice ya time, energy na life. Sacrifice ya life kama vile Jesus alifanya kwa cross. So nani mambo beard between Santa Claus na the cross? Vidole unaweza kaa apart lakini miguu criss cross, 'cause world ina believe that true love ina wait, but the inventor of love aliniprovia NKG's true love ina wait. Yeye ndo my mentor, my role model. Mimi ni just a wannabe. Hopes, wishes na dreams zangu ni kuwapatia hao manabii wa ukweli, but like you, how can I be? 'Cause love yako kwangu haiku express na love cards, teddy bear, chocolate ama flower aina ya rose, but uli sacrifice life kwa cross na on the third day again you rose ukiwa so fresh kama rose flower. Day ya Valentine's uli express love yako kwangu na rose, 'cause on the third day again you rose.
Ulirise na ukaacha ibilisi tongue tied, lip closed. Sai ndani yangu na shine kama lip za demo mwenye amepaka lip gloss. He had no chopper in the car, but alirise kuniprove he was more than just a superstar. Nikarefuse kuamini, akanishow, "Come, can't you see I've got a super scar? Look at my feet and my palm." Na still alinishow alikuwa na power ya kusave the world through words kwa kusema, "I love you the world and I've forgiven you," through SMS chocolate za Cadbury. But because of me and you, aliamua cross kupeleka Calvary. Mshahara wa dhambi mauti, akaniambia, "Teardrops, have just cancelled your salary. So for me and like for you, all charges are dropped and all grudges are chopped and all charges are dropped into pieces." So kona think umesap na neno pause. Juu hata Mayahudi walimuua wakadhani word imefika menopause, but sai niko 9 months pregnant na word ntazani fill the world, mimi ni just an impact yenye neno imecause. So I don't care kawe ni Muhindi, Muislamu ama Mwarabu, as long as you're on my phone book, you are all saved.
Oh. I was about to high five you. Can I high? High five.
Hapo sawa.
There you go. That's amazing.
Shukran.
That's amazing. Macho tunafunga kwa sababu.
Tunawatoa huku tukiwarudisha huku tukiwapeleka huko.
All right. Haya, kuna kamtu. Are we dating?
Come to come.
Are we dating? Is there someone? Are we married?
Mi dates niliachia kalenda.
Ay, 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 ay. You're not going to shine
Anyway, no, it's okay, it's okay, it's okay.
on my platform. Not like that. Okay.
I got it. Yeah, niko na mtu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipea mtu.
Okay.
Yeah, there's someone somewhere. There's someone out there for me.
Nitakumsalimia nini mabiga?
High five there.
There. Hiyo ndio jina.
Sasa nitaje jina tena mwanze sasa kumtafuta kwa nini? Kwa platforms.
Okay, sasa tutamtaja jina leo.
Na kati ya mermaids ako chini ya maji.
So how do they handle like you being everywhere? I'm sure probably they have their own life they're trying to put together as well. But you have gig after gig after gig, groupie love.
Yep.
So how do they handle that? How does she handle that?
It's life. It's life because when you understand someone, mi niko job. When kuna group, when kuna wasee, kuna all that. When ukiweka negative mind kwa, ukiweka negativity kwa mind yako, always utakuwa tu na stress every time. But yeah, hiyo ni prayer manze, niambia manze, go event imekuaje, imekuwa poa nini, umeni prayer iko hivi na hivi.
That's really good.
Yani ni mtu ananipush na thank God ananipea, anaweza pray na niambia manze, keep on, keep on, because kuna foundation ya God na kuna foundation ya wasee wenye ku around me. Na ni wasee nashukuru Mwenyezi Mungu, first of all from my sisters and family wamekuwa wakini support. Nobody knew nilikuwa nafanya poetry because nilikuwa chini ya maji. Nilikuwa wale disciples wenye walikuwa wanaogopa before Roho Mtakatifu ishuke.
Walikuwa wanataka kuonekana.
Wenye Yesu alienda akasema ndo aletea Roho Mtakatifu. So I was that kind of a person. Nilikuwa na rehearse, watu wakitoka kwa nyumba nachukua kioo na rehearse kwa nyumba, sitaki wajue anything, mi write everything until venye sasa nikaanza kupata my first interview, my first events, then they know I do poetry and I'm not shy about it.
Absolutely, that's really good. Encouragement to all the poets out there as we maliza maliza. Imagine time imeisha.
Mapoet pale nje manze, kuwa wewe first of all.
Kweli.
Kuwa true. Kuwa true, kuwa mreal yani. Kuna kitu ina happenigi like hawezi work hard in vain. Like hata God atasema manze jo itakuwa tu unfair yani.
True.
So kama uko pale nje una struggle, uko writer's block, unajaribu kuandika, unajaribu kufanya nini, keep writing.
Absolutely.
Sisi hatutakuwa kwa platform forever. Our platform itaisha, not 4 years, not 5 years. At some point tuta leave this platform for you guys. But what do you have to offer as a poet? Ukienda kwa mti ya maembe, hautachukua maembe mbichi, utachukua maembe imeiva.
Chukule imeiva.
We iva huko nje, utapikiwa visimple.
Alafu utapikiwa.
God atakuja kupick tu fruit yenye imeiva, achukua yenye mbichi, mwanang'ang'ana nao ufunike kwa manguo huko ndo ivye kwa nguo.
Absolutely. So, asante sana Teardrops.
Shukran sana.
Aisha, where is the lovely lady? We need to bring this show to an end. Looking all so glam.
Alafu by the way ni follow pia kwenye Instagram pale, kwenye Twitter @poetteardrops, niko na page kwa Facebook @poetteardrops, at Twitter @poetteardrops, follow me.
Hey, yes, Instagram handle.
Alafu tujibambe huko hivyo design mje pia nafanya events na penye na host events pia nashukuru sana. Yeah.
Okay, sawa sawa. Aisha, tumalize show.
I had some lines.
Tumalize show. Umesikia ma lines?
Ati kejani sina 24 inch, but blood yangu iko na
TV screen, screen utapata ina
Hey, ndo
plasma.
plasma.
hivyo.
Wewe ni mdope.
Yes, so dope.
Yeah, kuja hapo katika. Unajua sisi tumekaa chini, you're very
So dope.
Sasa nisalimie kwanza, ni nini unanichorea?
comfortable.
Ah, siwezi kuchorea.
Ama mimi ni graph book.
Ay, ay, ay.
But kuna mistari ka graph book.
Aisha.
Kuweza tu.
Wewe ni ule
Mi ndo ule dem, mi ndo
Okay, fine.
wewe ni lines
I give
ule dem.
woman.
up.
But sina cornrows.
Hatari tayari.
Hauna kayo.
Mi ndo ule dem.
Okay, so thank you so much, Teardrops. We need to maliza this show.
That was amazing.
Thank you so much, Aisha, for today. And thank you. Now, giveaways, the hashtag is KTN Life and Style, ndio?
Yes. Katie.
Hashtag KTN Life and Style. Kuna album moja, kuna jewelry ya She Art, na kuna t-shirts 4 za photography kutoka kwa Steve.
Yeah.
Make sure umegrab.
Yes.
Si ndio hivyo?
Yes.
Haya.
Wewe unapenda nini? Mistari?
Niko na album lakini sijatembea nayo.
Unapatiana?
Sijatembea nayo leo.
Okay.
Ningewish kupeana, but next time kini host mniambie kuja na album.
Tutakwambia, tutakwambia,
Si ndio?
Okay.
Ndakaa nimebeba.
tutakwambia. Haya, so we love you guys.
Ndashukuru sana.
Have a beautiful, beautiful day. Let's hook up tomorrow.
Hey.
It's going to be all about relationships.
My feelings.
Nakwambia, Pastor Chris na Crystal Lukusa kesho. Have a good day, guys. Kwaheri.
Bye.
Ciao, sama ni chaos.
Ciao. I see kills.